Na kama ilivyo madhumuni ya kuyafuta ni madhumuni yale yale ambayo ninyi mlipendekeza. Kwa hiyo haya mashamba yamefutwa kisheria, tumeshirikiana vizuri. Mmependekeza, mmetoa notice, sababu mlizotoa zimekuwa za kweli. Mheshimiwa Rais imempendeza, ameyafuta haya mashamba. Na ndio maana nimekuja kuambia. Sio yanafutwa alafu meya hapa anaanza kuchukua ekari 50 zangu, lazima tuelewane. Na ndio maana leo baada ya kufuta uamuzi kufanyika, shamba namba 736 lilikuwa na hati yenye namba 1000, hati namba 16,351, na shamba hili lilikuwa na ekari 4087. Kinachofutwa hapa ni ardhi. Ardhi imefutwa, haina thamani. Lakini shamba likifutwa, maana yake ni kwamba serikali imetoa ile ardhi, ndio haina thamani, lakini maendelezo yake lazima yalipwe fidia. Kama kuna mwananchi yoyote alikuwa na shamba na shamba hilo hakuliendeleza, limefutwa, lakini ndani mle tukakuta alipanda mnazi, alijenga nyumba ya wafanyakazi, vile vitu alivyofanya juu ya ardhi lazima vilipo. Mara ya kwanza fidia ya shamba hili lilikuwa shilingi milioni 394. Imempendeza kwamba katika mgawanyo huu ekari 1500 kati ya hizo 4087 zitatolewa na kugawanywa kwa wananchi wa vijiji vitatu. Kila kijiji kitapata ekari 500. Vijiji hivi ni vijiji vya Kwa Ugoro, Valeska na Maroroni. Ekari 1028 zitapangwa na kutumika kwa ajili ya kilimo. Bila shaka wilaya itasimamia ili tujue hicho ni kilimo cha namna gani na kitalimwa na nani. Ekari 1559 zitatumika kwa ajili ya matumizi mbalimbali kama makazi na biashara.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.